Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo, siku ya Jumatatu ya tarehe 2, niko mbele yenu katika jina la Yesu Kristo. Basi siku ya leo ni siku ya zungumza na siku yako katika madhabahu hii ya siku ya kuzungumza na siku yako, adhuhuri hii ya saa 10 hadi saa 12 katika jina la Yesu Kristo. Basi nakuomba unapoamka sasa hivi upate kuomba, zungumza na siku yako na Pastor Mary Anthony Komba. Mungu wangu na Bwana wangu, asante, wewe ni mwema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa siku ya leo, asante kwa kibali ulichonipa, asante e Bwana, asante Mungu, asante Ebeneza, asante, asante e Mungu, asante, wewe ni mwema, hakuna kama wewe, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. E Mungu wa majeshi, ninakuja mbele yako Bwana, ninasema na wewe Bwana, ninaongea na wewe Bwana. Pokea sifa zako Bwana, pokea utukufu wako Bwana. Wewe uliyeketi mahali pa juu palipoinuka sana, ulimezungukwa na wale wenye uhai wanne, wamevaa na mataji yao e Bwana, wamevua na wanakurushia wewe kwenye miguu yako katika jina la Yesu. Wameinama wanasema wewe ni mtakatifu, ni mtakatifu, uketie mahali pa juu. Ninawaleta watoto wako Mungu e Bwana, tusikilize watoto wako. Tumekuja mbele yako siku ya leo, tunahitaji kuongea na wewe e Bwana kwa kuhusu toba katika jina la Yesu, kuhusu toba e Bwana, Jumatatu ya leo ya tarehe 2 e Bwana ya mwezi wa 3. Baba, asante kwa mwezi huu uliotupatia, asante e Bwana kwa kuingia mwezi huu e Bwana, asante kwa kutuchagua, asante Bwana kwa jina la Yesu Kristo, asante Bwana. Baba, nawaleta watoto wako mikononi mwako e Bwana, wote wanaosikiliza neno hili e Bwana, kwa kila jambo ambalo wanaenda kufanya e Bwana, katika jina la Yesu. Siku ya leo Bwana, wanaomba toba, damu yako takatifu kaiachilie kwa kila jambo e Bwana. Tunafungua njia zao, tunafungua malango yao, tunafungua wingu lao, nafungua sasa katika jina la Yesu, nafungua ardhi na hali ya hewa waliokuwepo e Bwana, wale wagonjwa waliokuwa mahospitali e Bwana, ninawaleta kwako Baba. Baba, naomba mponye mmoja mmoja, ondoa magonjwa hayo yanawasumbua Baba, wanakujua wewe, wanakutambua wewe, ndio maana Bwana wamekufuata katika jina la Yesu. Hakuna Mungu kama wewe. Asante e Bwana, amen. Toba juu ya maisha yako. Kwa hiyo pale kwenye yako unaweza ukaandika toba juu ya maisha yangu, kichwa cha somo langu. Bwana Mungu alimtuma mwanaye hapa duniani, aliona sisi ni wazambi, akamtuma mtoto wake duniani kuja kutuokoa. Na Yesu alikubali, pamoja na kwamba alijua ya kwamba atapigwa, atateswa, atatemewa mate, atapigwa na misumari, atafomewa, atadharauliwa, atafanyiwa nini. Haleluya! Lakini alikubali kuja kutukomboa sisi kwa ajili ya toba. Ukiomba, kwa sababu wewe una mamlaka, hata unapoenda kuomba toba, kwa sababu una mamlaka, Mungu anaachilia ile toba, anaachilia zile dhambi, anaachilia ule ujambazi uliofanya, ule wizi uliofanya, ule uchawi uliofanya, ule uhuni uliofanya, kwa sababu unaomba toba. Na kama unaomba toba, anatumia damu yake kukusafisha kabisa. Anaposema kuachilia ni kwamba yani anavitoa, unabaki mweupe. Hebu tuende tukasome Yohana wa kwanza sura ya 1 mstari wa 9, anasema hivi: tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha. Mungu anaona kabisa wewe unatubu, wewe umeungama, wewe umeomba msamaha. Anakuangalia kuanzia moyoni, anakuangalia. Nilishakuambia kwamba Mungu anatujua vizuri sana. Yaani tusione kwamba Mungu hatujui. Mungu anatujua vizuri sana. Samee, anajua kabisa huyu anaungama kabisa kutoka moyoni na huyu kabisa. Kwa hiyo ninakuomba siku ya leo, hebu jinyenyekeze. Hii utaikuta katika Matendo ya Mitume sura ya 9:1 mpaka 31. Paulo yeye alikuwa na dhambi.
Alikuwa na dhambi kubwa mno, na yeye alikuwa na dili la kuwaua Wakristo tu. Wakati anakwenda Damasko akakutana na Yesu, alimwokoa, na tulivyoona akamwambia nenda utakutana na mtu anaitwa Anania. Paulo yeye alikuwa na dhambi kubwa sana. Hata alipokuwa akihubiri katika mji ule, yeye sasa alikuwa akihubiri watu, akienda mbele pale kwanza watu wanaogopa. Kwa hiyo inawezekana, hakuna dhambi kubwa wala ndogo kwa Yesu, hakuna. Mungu yeye anaangalia mtoto wake, yeye amekiri kutubu dhambi zake. Hatuwezi kusema kwamba tukaacha kutubu. Tubu kila siku, wewe tubu, kwa sababu macho yetu huwa yanakengeuka wakati mwingine, mioyo yetu inasema, inazungumza, inaanza kumdharau mtu. Unaweza ukakaa tu ukaanza kusema yule naye amevaa vibaya. Sasa amevaa vibaya, wewe vinakuhusu nini? Umembeba mtu kwa miaka mingi, hutaki kumwachia yule mtu. Kupitia Yohana wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 9 anasema tukiziungama dhambi zetu yeye ni mwaminifu. Hebu leo ziungame, kwa sababu yeye ni mwaminifu, ataziangalia ndani mwako, anaziangalia hizo dhambi, ataziondoa, atakuokoa. Haleluya. Biblia anasema tukisema hatuna dhambi tunajidanganya wenyewe, hata kweli haiko ndani mwetu. Kwa hiyo kunatakiwa kwa kweli tujichunguze. Mimi niko msafi? Kama uko msafi, Mungu anasema kwamba yeye ana haki. Habakuki anatuambia kwamba Mungu huwa anatangaza rehema katikati ya ghadhabu. Haijalishi wewe una dhambi za namna gani, ukipiga magoti Mungu anatangaza rehema katikati ya ghadhabu. Haleluya. Fanya toba kwa ajili ya mama yako, fanya toba kwa ajili ya baba yako, fanya toba kwa ajili ya babu ya mama yako, fanya toba kwa ajili ya babu ya baba yako. Haleluya, na mama yako pia. Siku ya leo ni siku ya toba tu. Vizazi vinne vilivyopita leo vifanyie toba ukoo wako uko kijijini kwenu. Haijalishi ni Mwanza, haijalishi ni Moshi, haijalishi ni Tabora, haijalishi ni wapi, katika mikoa yote ya Tanzania. Fanya toba leo. Nataka uje uniambie Pastor Mary, ulivyoniambia nifanye toba, niliingia kwenye toba na nikafanya toba. Kila mlango uliofungwa utafunguliwa kwa ajili ya toba. Nimekaa, Roho Mtakatifu akanijia akasema, waambie wafanye toba. Kama ulimbeba mtu, haijalishi umembeba ndugu yako, ni dada yako, ni kaka yako, ni mdogo wako, uwe mwepesi, achilia ili kazi yako iende vizuri. Ulitakiwa upandishe cheo, lakini cheo kile hakipandishwi. Alama ipo hapo imesimama ya kwamba bado una hasira na yule mtu uliogombana naye. Tena unapoachia, uachie kwa mema kabisa. Unapomwachia, mwachie kwa furaha kabisa. Utakapomuona, salimia, ongea naye. Kama unaona unashindwa kwenda, piga magoti, lia, mwambie Mungu naomba nisamee, Mungu naomba namwachilia, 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 na ukweli umwachilie. Achilia, ufunguliwe mlango. Matendo ya Mitume sura ile ya 3 mstari wa 19 unatuambia ya kwamba basi kwa hiyo tubuni mkageuke, ili dhambi zenu zifutwe, zipate nafasi za kubarikiwa zitokazo kwa uwepo wa Bwana. Haleluya. Bwana anatuambia tutubu. Bwana Yesu bado anazidi kutuambia tutubu, na tukishatubu tutageuka ili dhambi zetu na dhambi zetu zitafutwa. Tukishatubu Mungu anatugeuza kutoka kwenye dhambi tunakwenda kuwa watu wazuri. Haleluya. Na zitafutwa dhambi zetu, zitafutwa. Nitakupatia vitu vinne. Ya kwanza, geuka, yaani tubu dhambi zako, ungama dhambi zako. Utaenda kusoma Hesabu ile 15 mstari wa 39. Ya pili, kujisalimisha. Unajua kutubu ni sawasawa na kujisalimisha. Ni kusalimisha, ni kusalenda. Jisalimishe kwa Mungu ili Mungu awe pamoja na wewe. Ya tatu, kuacha dhambi. Unaweza ukageuka ukatubu siku hiyo, lakini haujaacha dhambi.
Acha kabisa, ukishageuka acha dhambi ili uishi maisha matakatifu. Utaenda kusoma Isaya 55 mstari wa 7. Ya nne, pokea msamaha, kwa sababu hivyo vitu vyote utakavyovifanya msamaha utaupata kutoka kwenye damu ya Yesu. Tunafanya toba kwa sababu Mungu anataka tubadilishe maisha yetu. Ya pili, tumeasi maagizo ya Mungu kwa sababu tumeasi. Ya tatu, tunataka msamaha wa dhambi na kuwa safi mbele ya Mungu. Ya nne, tunataka kuwa na uhusiano na Mungu, ndio maana tunatubu, ndio maana tunaungama. Utaenda kusoma Yeremia 29 mstari wa 13. Haleluya. Namba 5, tunataka kuishi maisha ya ushindi. Tunataka tuishi maisha ya ushindi na mafanikio katika maisha yetu. Nimekwambia ombea msamaha malango yako, malango yako, mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Tufanyeje tuweze kuwa na toba? La kwanza, tambua dhambi zako, kuziungama mbele ya Bwana. Nisamee maneno alotamka mama yangu, nisamee baba. Pengine anaweza kusema hii mimba mimi sikuitaka kabisa, na wewe sijui kwa nini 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 nini. Umeona? Kwa hiyo sasa anza kuitamkia ile mimba, itamkie toka ulivyokuwa kwenye tumbo la mama yako, yaani toka unaanza kutungwa. Haleluya, unanielewa? Toka unaanza kutungwa. Kwa hiyo sasa pale pale unajitamkia, naambia mimi nilipoanza kuzaliwa pale pale, Mungu naomba unisamee siku ya leo, natoka yale maneno mabaya waliotamkia kwangu. Ya pili, jisikie huzuni kwa dhambi na kutaka kubadilika. Tuombe msamaha kwa dhambi zetu kwa Mungu. Tukishaomba msamaha dhambi zetu kwa Mungu, Mungu atatusikiliza. Tujitolee kwa Mungu juu ya maisha yetu. Hebu jitolee maisha yako kwa Mungu na kumfanya Mungu awe wako kwenye maisha yako. Nasoma Warumi 10:9-10. 5, fanya matendo ya toba. Fanya matendo ya toba kama vile kutoa sadaka, kufunga na kusaidia wengine. Matendo haya ni mazuri sana. Matendo haya ni mazuri sana. Mimi kila mwaka lazima niadhimishe kukaa na watoto yatima wasiojiweza na wale wenye uhitaji maalum. Lazima kila mwaka. Na mwaka huu mwezi wa 12 sikufanya, lakini nataka niadhimishe mwishoni mwa mwaka huu, mwa mwezi huu. Nitakukaribisha sana. Kwa hiyo fanya matendo ya huruma, saidia wengine, funga, omba, fanya toba. Mungu atakusikia na Mungu atakuwa pamoja na wewe. Mimi nawaambia la, bali msipobadili nia zenu, ninyi nyote ndivyo mtakavyoangamia. Mimi nawaambia la, bali msipobadili nia zenu, ninyi nyote ndivyo mtakavyoangamia. Luka 13 mstari wa 3. Haleluya. Hebu tuangalie watu gani ambao waliofanya toba kwenye Biblia.